Liturujia. Watu wengi wamekuwa hawaelewi jinsi ya kufunga katika kipindi hiki muhimu. Nikamtafuta moja kati ya mapadri wa kanisa Katoliki jijini Dar es Salaam ili kutuelewesha ni kwa jinsi gani Wakatoliki hufunga kipindi hiki. Kwanza, mfungo huu hufungwa kwa siku 40. Huanza siku ya Jumatano ya Majivu mpaka siku ya Jumamosi kabla ya Jumapili ya Pasaka. Ukihesabu siku hizi unapata siku 46, lakini kila ifikapo Jumapili Wakristo hasa Wakatoliki huwa hawafungi, kwani huhesabiwa kama siku ya Bwana, na katika misa hushiriki kwa sakramenti ya Ekaristi. Kwa maana hiyo hutoa Jumapili 6 na kubaki siku 40 zinazokamilisha kipindi cha mfungo huo. Katika historia, Kwaresma ilianza kuonekana wazi rasmi miaka 313 baada ya Kristo. Hii ni baada ya utawala wa Rumi chini ya Mfalme Constantine kuruhusu Kristo kuanza kuenea katika himaya yake. Itakumbukwa ya kuwa baada ya kifo cha Kristo, wafalme mbalimbali walihusika katika kuupinga Ukristo na kuwaua baadhi ya wafuasi wa wanafunzi wa Kristo kama vile Yakobo na Yohana. Kipindi hicho chote mfungo ulikuwepo, lakini ulipigwa vita sana, hasa kwa himaya ya Rumi. Tendo la kufunga linatafsiri wakati Yesu akifunga siku 40 bila kula wala kunywa jangwani kabla ya kuanza kazi yake ya utume duniani. Mwaka 325 baada ya Kristo, nchini Ugiriki kulifanyika mkutano mkubwa wa viongozi wa dini wa Katoliki ulioitwa Nikea na kuanzisha kipindi cha Kwaresma kama sheria za kanisa, lengo likiwa ni kufunga, kusali na kutoa sadaka hasa kwa wasiojiweza. Ikumbukwe ya kuwa kwa kipindi hiki kanisa lilikuwa ni moja tu ulimwenguni, nalo ni Katoliki, lakini baadaye yalikuja kuanza makanisa mengine kama vile Lutheran na Anglican na Methodist. Kufunga kulitafsiriwa na kanisa kama kujinyima chakula, kwani ishara ya njaa hutafsiri hali walionayo wale wasio na kitu na wanaohitaji msaada kutoka kwa walionacho. Hapo mwanzoni utaratibu wa kufunga uliruhusu watu kula mara moja kwa siku, na ilikuwa ni saa 9 alasiri, na ukishakula hapo usile tena mpaka kesho yake muda kama huo. Hiyo ilikuwa ni kabla ya mwaka 1963. Itakumbukwa kuwa saa 9 alasiri ndio muda ambao Yesu alikata roho msalabani. Kulikuwa na sheria nyingine ya kutokula nyama kwa kipindi chote cha Kwaresma, sheria ambayo ilikuja kuondolewa baada ya vita ya pili ya dunia na kuzuiwa kula nyama siku ya Ijumaa Kuu pekee. Katika kipindi cha mfungo, siku ya Jumatano ya Majivu ni lazima kufunga. Kanisa linamtaka mtu yoyote aliyefikia umri wa mtu mzima kufunga, ambapo umri wa mtu mzima kikanisa ni miaka 14. Wakati huo funga huambatana na sala, kupunguza vyakula vya anasa na kuwasaidia watu wasiojiweza na utayarishaji wa roho katika kutenda mambo mema. Kwa kumalizia kwa sasa, maana ya funga kwa kanisa Katoliki ni kujinyima chakula kwa kula mlo mmoja kwa siku, lakini kusaidia wasiojiweza kwa kile ulichokuwa ukitumie kwa milo mingine uliyoiondoa, sambamba na kusali.